Motondoche. Ndigereri, mondoche. Mondoche. Ngorokia moko, ngorokia moko, ngorokia moko, ngorokia. Your Excellency, kwa sababu ya muda, mimi nataka nikushukuru sana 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 kwa kufika hapa Nyangweta. Your Excellency, tarokwana mang'ana abere atatu nainwe mwamanya naki mwagokora egere nsabe ebinto ebinge bisa. Your Excellency, nilikuwa nasema namna hii. Mbuyande gose mbobende. Nainwe mwamanya naki mwakora ebinto biri biya maete oyo otenene iga nere omonyene kere egento maete nche. Lero naito koyia gose ntoyia aye pima buya. Igotegerere Kiswahili kiane buya. Your Excellency, nilikuwa nahubiri, ni mvua karibu inanyesha. Sasa nilikuwa nasema hivi ya kwamba leo rais amekuja hapa ametufungulia KMTC. Shamba hii, Your Excellency, tuko na around 120 acres. Na unajua hizi blue gum zimetusumbua sana katika hii area ya Kisii. Hata Cyprus na maneno kama hiyo Cyprus. So Your Excellency, plan yetu kwa hii area, university ilikuwa na 65 acres. Wakatupea tano ndio tuweze kuweka KMTC, alafu na wewe umekuwa gracious enough, ametupatia milioni 50 ya kuanza hospitali hapa, kwa sababu tunataka kutoa tukue pia na level 4 yetu, kwa sababu munaenda Nduru hii ya Etago hakuna, Moticho hakuna. Hawa watu hapa, Your Excellency, vile nilisema huko juu, watu wengi hapa wamezaliwa njiani, wanaitwa Nyanchera, wanaitwa Makori, wako na shida. Makori ni wengi sana hapa Nyapara, hiyo watu yote ni kuzaliwa wakienda, kwa sababu njia ni mbali sana. Tunakushukuru. So boss amekubali, rais wetu, ya kwamba tutakuwa na hospitali hapa, alafu Mungu akitujalia hii 1 kilometer ya kutoka hapa kwenda Etago katikati ya forest itawekwa lami pia, ndio mtu anatoka kutoka Etago anakuja hapa hospitali. Erebiago sere bobe. Na wale watu wengine wakitoka ile ng'ambo wanakuja hapa. Mheshimiwa Gavana amesema kitu ingine na ni vizuri niirudie ya kwamba hii structure, Your Excellency, sisi ndio tulijenga. Actually, hii mimi ndio nimeiwekea CDF wakati niliingia ofisini. Mheshimiwa Manson alianza structure, mimi nikamaliza kutoka ile structure ingine ya huko chini. Na already Kisii University na ile 60 acres zao washaanza School of Agriculture hapa na wanataka kuweka pia health services hapa. Lakini Vice Chancellor akaniambia pia wako na challenges ya finances, hiyo tutazungumza uone vile utanisaidia ndio tuweze kusonga. Ya mwisho, Your Excellency, kwa sababu wanataka kuanza hii September, hii itakuwa imeisha next year. Zile hostel tujenge, tuko na shamba kubwa sana hapa. What we want to do, Your Excellency, ni kureplan hii Etago sub county, kwa sababu huko juu hatuwezi expand na tuko na 120 acres already. Tukiwa na hospitali hapa, tukuwe na KMTC hapa, tukuwe na university hapa, alafu tukuwe na hostels hapa. Hii area, Your Excellency, utakuwa umenisaidia sana. Watu wataacha kudharau Etago, Your Excellency. Unajua saa zingine inanikasirisha sana, Your Excellency. Kila mtu akitaka kutoka anywhere hapa, ladies ambao wametoka hapa, unajua Your Excellency, mama yangu ametoka kwa Japheth Nyakundi Kitutu, wakati alikuwa na huyu, wakati alikuwa anaolewa hapa, watu walikuwa wanamwambia vile nilikuwa nasikia, sasa umeenda Etago, umeenda South Mugirango kufanya namna hii gani? So wakati saa zingine watu wana complain ati tumeleta maendeleo South Mugirango, wajue sisi tunajaribu kufikia wao. Sisi tuko bado nyuma sana, tunajaribu kufikia wao. Ukienda kwa kina Kitutu Chache North wamekuwa wakitengeneza kila kitu. Ukienda Bobasi kwa kina gavana wamekuwa na kina Obure kama mawaziri na yeye mwenyewe ni gavana. Sasa sisi tuko mbali. Mimi nimepata kiti saa hii yenye umenipatia, Your Excellency, ya Chief Whip. Wacha niitumie vizuri, watu waache kucomplain, ndio niweze kusongesha. Iko sawa, iko sawa, ndio niweze kufikisha South Mugirango kwingine. Hii ilikuwa inaitwa mwisho wa Kenya, mwisho wa Kisii. Ukienda huko mwisho Nyamaiya, Your Excellency, ni Masai Mara, ni boda yetu, no, ni Masai, ni Kilgoris, ni boda ya Masai na kwetu. Sisi hata tuna protect hawa watu wengine kwa hii area. Ukienda hii ng'ambo ingine tuko Migori, tuna boda na Migori. Ukienda the other side, Your Excellency, kuna part ya Homa Bay pia tuna boda. Yaani tumewekwa katikati na saa zingine watu wanatuconfuse, wanatuumiza, tunaangamia. Lakini leo mkombozi amekuja, yuko hapa. Mumeona mkombozi hapa? Mumeona mkombozi hapa? Hebu nione wale wanasema tuendelee kufanya kazi na Your Excellency.